Rais William Ruto amesema Kenya haiwezi kuendelea na hali iliyoko ya kuongezea deni ambalo limekuwa kubwa sana. Ruto amesema Kenya haiwezi kuendelea kufanya kazi kwa fedha zilizokopwa kwani hali hiyo inaweka nchi mahali pabaya, huku shilingi trilioni 1.4 zikitumika kulipa deni kila mwaka. Sasa anataka ushuru kutoka kwa Wakenya ufikie shilingi trilioni 5 wakati atakapokuwa akiondoka afisini.
Kwa hivyo tumepanga vizuri mambo ya kukusanya ushuru. Tumekubaliana na wale ambao wanakusanya ushuru ya kwamba kufikia mwaka ujao mwisho tutakuwa tumetoa revenue yetu ama ushuru wa serikali kutoka trilioni 2 mpaka trilioni 3, na in the next 5 years tuwe tumefikisha trilioni 5, ndio tuweze kuendesha maendeleo yetu ya kujenga barabara, ya kufanya investment ya agro processing, value addition ile mmenieleza, mambo ya masomo, kujenga university kupitia kwa pesa ambazo ni zetu kama Wakenya, sio ile tumekopa kutoka sehemu zingine ambazo karibu inaweka sisi matatizo kama Wakenya.